Lakini pia kuna sakata la watu kupotea na wanasema kwamba wametekwa, ikiwemo kwenye kanda yako hii kuna moja ya kiongozi wako wa vijana Amani Manengelo, mpaka leo hii hajulikani yupo wapi. Lakini pia ukizungumzia Mdude Nyagali amepotea na kuna wengine wengi. Ukianzia na sakata la Amani Manengelo mpaka sasa limefikia wapi, unaweza kutueleza hapo?
Swala la kutekwa kwa watu kwa kweli linatunyima usingizi sana, kwa sababu kama ametekwa leo Manengelo, ametekwa Mdude Nyagali, sasa ametekwa mwingine anaitwa Juma Kaswahili. Huyu Kaswahili ni mtu wa Magu, ni mgombea wetu, aligombea ubunge mwaka 2020 ndani ya chama, hazikutosha kula, lakini mwaka huu ndio alikuwa ni candidate ambaye alikuwa na nguvu sana pale Magu. So na yeye ametekwa, hatujui yuko wapi. Kwa habari ya kutekwa inatunyima usingizi kwa kweli. Lakini kwa sababu nchi yetu ina matatizo mengi sana. Yaani ukianza kutatua tatizo moja baada ya jingine unaweza ukachukua miaka mingi sana. Ndio maana sisi Chadema tumeamini na tunaamini kwamba ili tukomeshe utekaji huu lazima mihimili yetu mitatu ifanye kazi sawa sawa. Kwanza kuwepo na serikali ambayo inaongozwa na rais, pili kuwepo na bunge linaloongozwa na spika, tatu iwepo mahakama ambayo inaongozwa na jaji. Sasa hivi mihimili yetu hii mitatu imecompromise na miwili hasa imecompromise na serikali. Bunge ilikuwa ni chombo ambacho kingeibua hoja za kujadili hasa swala la utekaji, swala la uuaji wa watu. Sasa bahati mbaya bunge limekuwa ni mwimbaji wa mashairi na mapambio ya serikali. Hakuna ajenda inaweza ikajadiliwa ya utekaji. Wabunge ambao tunaamini kwamba ni wawakilishi wa wananchi hawawezi tena kuwasemea wananchi. Kwa sisi ndio maana tukaona the best option, pamoja kwamba tunafanya jitihada zingine za kupigania habari za kina Manengelo, lakini ili tutatue matatizo ya Watanzania lazima tuwe na chombo imara cha bunge, kwa maana ya watu wachague viongozi ambao wanawataka watakao kuwa na nguvu bungeni ya kuisimamia serikali, kuiwajibisha, kuielekeza, ikiwezekana kuiondoa madarakani. Tambua bunge linaweza likaiondoa serikali madarakani. Lakini pili, tuwe na mahakama ambayo ni huru, ambayo ikipelekwa shauri linalohusu serikali, serikali iwajibishwe na ipewe condition ya kutekeleza hilo jambo. Sasa hivi hatuna hivyo vyombo, bunge hasa ambalo ndio nyumba ya demokrasia ya Watanzania, bunge lime compromise, haliwezi. Kwa hiyo nini tumefanya kuhusu Amani Manengelo? Cha kwanza bado tunaendelea kufuatilia na tunaendelea kukumbusha na hatutaacha kwa kweli. Akina Kaswahili, akina Mdude bado tunapambana kuhakikisha kwamba watu wetu hawa wanapatikana. Hatutanyamaza kimya. Lakini it is on record, wale ambao wako kwenye mamlaka na watu hawa wamepotea hawajatoa majibu, wote vile jinai haifi. Watawajibika tu. Ni swala la muda, watawajibika, watakuja kupata watawajibika kadri inavyowezekana. Rekodi zipo. Na mwisho ni kwamba ni waombe tu wa Tanzania, si wana Chadema tu, wengi wanatekwa. Leo tuna orodha ya watu 84 plus. Nani anafuata hatujui. Inawezekana ni wewe au mimi au ndugu yetu anayerekodi pale au mwingine. Kwa hata wewe kurekodi tu hawataki. Ndio maana juzi umeona Gwajima, mbunge wa Kawe, ameibua hoja kwamba utekaji umekisiri katika taifa letu, sio utamaduni wetu. Akataja na orodha ya watu ambao wametekwa. Akasema kwa nini serikali imekaa kimya? Lakini umemsikia Mheshimiwa Rais, imekuwa gumzo kwenye mkutano wao wa halmashauri mkuu, mkutano mkuu wa CCM. Wanaanza kusema kwamba wenye tabia kama za kina Gwajima wahakikishe kwamba hawapiti tena kuwa wagombea wa CCM. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni ujumbe tosha kabisa kwamba kumbe hili jambo is planned, is organized kabisa. Ni mpango ambao umepangwa. Kwa sisi tutaendelea kuwasemea hawa ndugu zetu na hatutachoka, lakini tujitahidi kuchukua tahadhari. Ukiona mwenzako amekamatwa katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha, msaidie, piga kelele, ili kelele zikiwa nyingi wale ambao wanafanya hiyo kitu wanaweza wakaona aibu wakamwachia.